Ulizungumza sana kuhusu wazo kwenda biashara, ukaja kuhusu uandikaji wa mpango wa biashara, na sasa ni utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Ni kitu gani hiki? Mtu anaposikia utunzaji, hii dhana nzima ya utunzaji wa kumbukumbu za fedha, waambie. Naam.
Asante sana Bwana Mubali.
Naam.
Nafikiri kama ulivyosema mwenyewe kwenye utangulizi, ili kuweza kwa watazamaji wetu ili waweze kupata hiyo picha vizuri, ni kwamba kwenye programu yetu ya elimu ya fedha kwa wafanyabiashara wadogo katika hii season 1 ambapo tunazungumzia wazo kuwa biashara, tuko kwenye kipengele sasa cha 4 ambacho ndio hicho kinachozungumzia umuhimu wa kutunza kumbukumbu za kifedha kama sehemu ya maandalizi ya kulifanya wazo kuwa biashara.
Naam. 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 Okay.
Kwa maana kwamba unapokwenda kufanya biashara kama huna maandalizi ya utunzaji wa kumbukumbu, ni vigumu hiyo biashara.
Naam. Na fedha zenyewe naziona hapa zinataka kutoka. Naam. Yeah.
Ni muhimu kwa hiyo biashara kuweza kuwa endelevu.
Okay.
Na sisi tunasema tunataka biashara zetu ziwe endelevu. Actually haya ni moja katika malengo hata ya dira yetu 2050.